Jingine, kuna watu wanaitakidi ya kwamba mwezi wa Rajab katika tarehe 27 ndio usiku au ndio tarehe ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alipelekwa kutoka Makka mpaka katika msikiti wa mbali kule Filistini, na kutokea hapo akapelekwa mpaka mbinguni. Yani wanaitakidi kwamba al-Isra'u wal-Mi'raj, kwamba vitu hivi viwili vimefanyika katika usiku wa mwezi wa Rajab. Wa hadha kadhib, na huu ni uongo. Sasa wakajenga juu yake hoja, kama ikiwa usiku huu na una utukufu wa aina hii, basi kwa nini tusisherehekee? Kuna baadhi ya miji wakafanya ihtifalat salatu ala nabii, na baadhi ya aurad na adhkari wakazileta, na baadhi yao wakakusanyika kwa ajili ya kusoma kisa cha Miraj katika usiku huo, wakiamini ya kwamba ndio usiku ambao Mtume sallallahu alaihi wasallama alifanyiwa Isra wal Mi'raj. Sisi tunaamini ya kwamba al-Isra ni haq, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala jambo hili amelithibitisha ndani ya kitabu chake aliposema, subhanalladhi asra bi'abdihi layla min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'u al-basir. Tuamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye aliyetakasika, alimpeleka mja wake sehemu katika usiku kutoka Masjid al-Haram Makka mpaka katika Masjid al-Aqsa huko Filistini. Tunalikubali hilo na wala halina upinzani, na mwenye kulikataa hilo atakuwa amekufuru kwa sababu ameikataa aya hii tukufu. Na pia vile vile tuamini kwamba Isra al-Mi'raj, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amepelekwa katika usiku huo huo kutoka ardhini Baitul Maqdis mpaka kufika mbingu ya saba, na huko kwenye Sidratul Muntaha juu ya mbingu ya saba. Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda Sidratil Muntaha indaha jannatul ma'wa idh yaghsha as-sidrata ma yaghsha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika huko, alipelekwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na anatuambia katika suratul Najmi, hakika yeye Muhammad alimuona Jibril katika umbile lake lile lile kwa mara nyingine, inda sidratil muntaha, huko kwenye sidratul muntaha, indaha jannatul ma'wa, mbele ya hiyo sidratul muntaha kuna pepo inaitwa jannatul ma'wa. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipelekwa, na mwenye kulipinga hili pia vile vile alikuwa kafir. Kwa hiyo sisi tuamini lilitokea lini, siku gani, tarehe gani. Wanawachuoni wamekhtalifiana kuhusiana na mwaka, wengine wanasema miaka 5 kabla ya hijra, wengine miaka 3, akwali ziko nyingi, lakini lini, mwezi gani, hili halikuja dalili ndani yake. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanakusanyika katika usiku huo wakifanya uzushi huo, na wengine wakaweka na saumu juu yake. Kuna saumu inaitwa saumu ya Miraji ambayo hii haifahamiki kwa yoyote katika umma huu, si kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala masahaba wake wala tabi'in wala atba'u tabi'in wala man jaa ba'dahu. Ni jambo limekuja baadaye likazushwa na wazushi. Sasa tahadhari kufanya mambo ya ibada au mambo ya qurbat, mambo ya taa ambayo sio aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sisi tushikamane na yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na tuzidi katika kheri na hirs, pupa ya kufanya amali za kheri, sala kama swala za sunna, qiyamul layl au tilawatul Qur'an, ile amali ambayo kwako wewe ni nyepesi kuifanya, basi ishike vizuri sana, kazana nayo, fanya ikhlas katika hilo. Kadhalika fuata mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kithirisha kusoma Qur'an inapokuwa Qur'an kwako wewe ina wepesi, kithirisha sadaka ikiwa Allah amekukunjulia, kithirisha kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa aina mbalimbali za adhkari ambazo ni warida min alkitabi au min as-sunna, na kwa hilo utapata khairat.